Rais William Ruto ametoa mchango mwingine wa shilingi milioni 20 kwa kanisa la AIC Fellowship Annex jijini Eldoret, huku akiendelea kutetea michango yake kanisani. Akizungumza kwenye hafla hiyo ya ibada, Rais amesisitiza kuwa ataendelea kutoa michango hiyo kwa ajili ya kukuza maendeleo ya kanisa. Sheila Chelangat na kina cha taarifa hiyo.
Mchango huu wake wa shilingi milioni 20 kwa kanisa la AIC Fellowship Annex jijini Eldoret
Nasikia mlifanya mchango last week. Sasa wewe utachukua hiyo mchango ya last week ufanye times 2, unipatie invoice, nitakutumia. Sawa sawa.
unajiri siku 6 baada ya kutoa mchango mwingine wa shilingi milioni 20 kwenye kanisa la Jesus Winner Ministry mtaani Roysambu hapa jijini Nairobi, ambao umeibua gumzo nchini.
Those who are against the building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed because they will not overcome us.
Wakosoaji wa Ruto wanadai uwazi katika michango hizi, wakitaja hali ngumu ya uchumi nchini. Rais Ruto ametetea michango yake kwa makanisa, akisisitiza kuwa ni kwa ajili ya maendeleo kanisani.
From the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya, I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya.
Kando na hayo, Rais Ruto ametoa wito kwa Wakenya na viongozi kuunga mkono mkataba wa ushirikiano kati ya Kenya Kwanza na ODM, akisisitiza kuwa ni ya manufaa kwa wote.
They are saying maybe the president is only interested in a few people. I wanted to urge you, and as I said yesterday in a function, that even our brother, this Wiper guy, we need to bring him on board, Your Excellency.
Ule mtu Kalonzo vile Atandi amesema, ukiwezekana ongea na yeye, ongea na kila mtu. Hii nchi ni yetu sisi wote.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.